Kuhusiana na kifo cha kiongozi hayati Benjamin Mkapa, wewe ni mtoto wake, labda pengine unaweza kuelezeaje kwanza kumwelezeaje kwanza ndugu Benjamin Mkapa, lakini pia taarifa za kifo umezipokea katika mazingira gani?
Kwa kweli taarifa za kifo cha baba nimekipokea kwa masikitiko makubwa, lakini si mimi tu, kiujumla na wananchi wote wa kata ya Lupaso na kijiji chetu cha Lupaso tumepokea kwa masikitiko makubwa. Kiukweli mzee alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu mpenda amani, mtu mpenda maendeleo, na kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunakaa anapokuja kwenye likizo, sikukuu za Pasaka, Krismasi, alikuwa anapenda sana kukaa na wazee na watu na kujadiliana mambo mbalimbali ya maendeleo, lakini pia na kuboresha amani ya nchi yetu na mambo mbalimbali. Kiukweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha baba yetu.
Baadhi ya wananchi wa Lupaso nao wakawa na ya kumzungumzia mpendwa Benjamin William Mkapa, namna ambavyo ameishi naye, lakini makubwa ambayo watamkumbuka kutokana na kile ambacho amekifanya kwa jamii ya Lupaso na Watanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa tutamkumbuka kwa mambo mengi sana, kwa sababu alikuwa ni kiunganishi katika jamii, wanakijiji, hasa familia pia, na kila mtu yani atakuwa anamkumbuka kwa namna ya pekee. Hasa mimi binafsi kwa umri wangu pia yako mambo ambayo nayakumbuka na nayafahamu sawa sawa kama mwanakijiji, kwa sababu alitutendea mambo mengi. Tulikosa maji, lakini mheshimiwa ametusaidia baada ya kilio cha watu wengi wa kwenye kijiji hiki. Basi maji sasa hivi walau kidogo yanapatikana, ingawa kuna wakati mambo yanakuwa sio mazuri, lakini kwa namna ya pekee watu wengi tutamkumbuka kwa sababu alikuwa kiunganishi, si kwa mtu mmoja mmoja tu, alikuwa kiunganishi kwa watu tofauti tofauti.
Ilikuwa baba mlezi sana, yaani shughuli za hapa sekondari amejenga huko mara kwanza. Huyo mwanangu ndio aliyesoma sekondari hii Kiunguto. Hakuwa anatoa, sitaki natoa mimi mwenyewe, ndio alikuwa anatoa yeye. Sisi tulikuwa tunashughulikia nani na hela za kutumia huko. Na huyo mwanangu mimi amesaidia sana kwa kusoma hali na mali, mambo ya njaa haya. Amesaidia sana vyakula, njoo uchukue ili asome Kiunguto. Sina mengi tu. Nashangaa sana sana. Yaani mimi ni mtani wangu, lakini natania kidogo kidogo, basi mkubwa sana.
Kutoka hapa Lupaso, mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV, na nitaendelea kukujuza mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa katika kijiji cha Lupaso, hapa eneo hili ambalo Mheshimiwa Benjamin Mkapa alikuwa akiishi.